Naam Sheikh Salum, salamu alaikum.
Halo, halo. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile ilikuwa ni ya kujaribu, lakini
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ni kama hodi na nilikuwa nimeanza vibaya bana. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaingia uwanjani.
Bismillah.
Aywa, 30 alyawma. Naam, waheshimiwa kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji, wasikilizaji wetu wapendwa, tunarudi kukumbushana kwamba lazima tupendane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndiyo Uislamu utashinda. Na maneno haya ya Allah subhanahu wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yanatulazimisha kushirikiana kama tunavyosema, mkono kwa mkono maskati, bega kwa bega Ufaransa, na umoja wetu wa Ulaya wote tushikamane ili tuweze kufundisha kitabu cha Allah na mafundisho mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ikhlasi na juhudi. Narudi kusema inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa nabiyana wa qaidana wa murshidana wa uswatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man sara ala sayrihim wa nahja nahjahum wa ala alladhina ittaba'uhum bi ihsanin ila yawm ad-din. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina ittaba'uhum bi ihsanin ila yawm ad-din. Allahumma amin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Yeye tunamtaka msaada kwa kila jambo, uongofu kutokana na upotevu, asitupotezi baada ya kutuongoza. Na yeye kwake tunakimbilia kumuomba kila la kheri, kila neema, kila fadhila, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu, mwombezi wetu, mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, Nabii Muhammadin na familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, waliojitahidi kuchukua elimu hii ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uaminifu na uchamungu. Hawakuwa na dunia mbele yao, dunia ilikuwa nyuma yao, na ndio maana wakafaulu. Nasi tumuombe Allah tabaraka wa taala aiweke dini yake katika nyoyo zetu, dunia mgongoni. Tukipata akheri tutaweza kuitumia vizuri, ama tukipata dunia ikiwa katika nyoyo zetu itatuharibia dini na akhera. Ama bado, leo tunarudi tena kumpata sahaba yule ambaye alikuwa na uzungu, ijapokuwa katika tafsiri wanasema ana asili ya Kiarabu. Hadithi nambari 30, wa an Suhaibin anna radiyallahu anhu. Tulisema siku ile Suhaibin tukiweka kasrataini basi inakuwa anajulikana, hakuna lazima tena Ibn Sinani au Suhaibi Rumi. Ndivyo ilivyo lugha ya Kiarabu, mashallah, inatusaidia kuwa na maneno machache yanayofahamika kuliko historia ndefu. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahirun فلما كبر قال للملك: إني قد كبرت، فابعث إلي غلاما أعلمه السحر. فبعث إليه غلاما يعلمه، وكان في طريقه إذا سلك راهب، وكان في طريقه إذا سلك راهب، فقعد إليه وسمع كلامه فأعجبه. وكان إذا أتى الساحر مر بالراهب وقعد إليه، فإذا أتى الساحر ضربه، فشكى ذلك إلى الراهب فقال: إذا خشيت الساحر فقل حبسني أهلي، وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساحر. فبين هو على ذلك إذ أتى على دابة عظيمة قد حبست الناس، فقال: اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل؟ فأخذ حجرا فقال: اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة حتى يمضي الناس. فرماها فقتلها ومضى الناس. فأتى الراهب فأخبره، فقال له الراهب: أي بني، أنت اليوم أفضل مني، قد بلغ من أمرك ما أرى، وإنك ستبتلى، فإن ابتليت فلا تدل علي. وكان الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويداوي الناس من سائر الأدواء. فسمع جليس للملك كان قد عمي، فأتاه بهدايا كثيرة، فقال: ما هاهنا لك؟ أجمع إن أنت شفيتني. فقال: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله، إنما يشفي الله تعالى. فإن آمنت بالله تعالى دعوت الله فشفاك. فآمن بالله تعالى فشفاه الله تعالى. فأتى الملك فجلس إليه كما كان يجلس، فقال له الملك: من رد عليك بصرك؟ قال: ربي. قال: ولك رب غيري؟ قال: ربي وربك الله، ربي وربك الله. فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الغلام. فجيء بالغلام فقال له الملك: أي بني، قد بلغ من سحرك ما تبرئ الأكمه والأبرص وتفعل وتفعل. فقال: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله تعالى. فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب. فجيء بالراهب فقيل له: ارجع عن دينك. فأبى. فدعا بالمنشار، فوضع المنشار في مفرق رأسه، فشقه حتى وقع شقاه. ثم جيء بجليس الملك فقيل له: ارجع عن دينك، فأبى. فوضع المنشار في مفرق رأسه فشقه به حتى وقع شقاه. ثم جيء بالغلام فقيل له: ارجع عن دينك، فأبى. فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال: اذهبوا به إلى جبل كذا وكذا، فاصعدوا به الجبل، فإذا بلغتم ذروته فإن رجع عن دينه، وإلا فاطرحوه. فذهبوا به فصعدوا به الجبل، فقال: اللهم اكفنيهم بما شئت. فرجف بهم الجبل فسقطوا. وجاء يمشي إلى الملك، فقال له الملك: ما فعل بأصحابك؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال: اذهبوا به فاحملوه في قرقور وتوسطوا به البحر، فإن رجع عن دينه وإلا فاقذفوه. فذهبوا به، فقال: اللهم اكفنيهم بما شئت. فانكفأت بهم السفينة فغرقوا أو فغرقوا. وجاء يمشي إلى الملك، فقال له الملك: ما فعل بأصحابك؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. فقال للملك: إنك لست بقاتلي حتى تفعل ما آمرك به. قال: وما هو؟ قال: تجمع الناس في صعيد واحد وتسلبني على جذع أو جذع، ثم خذ سهما من كنانتي، ثم ضع السهم في كبد القوس، ثم قل: بسم الله رب الغلام، ثم ارمني، فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني. فجمع الناس في صعيد واحد وصلبه على جذع، ثم أخذ سهما من كنانته، ثم وضع السهم في كبد القوس، ثم قال: بسم الله رب الغلام، ثم رماه فوقع السهم في صدغه، فوضع يده في صدغه فمات. فقال الناس: آمنا برب الغلام. فأتي الملك فقيل له: أرأيت ما كنت تحذر؟ قد والله نزل بك حذرك، قد آمن الناس. فأمر بالأخدود بأفواه السكك فخدت وأضرم فيها النيران، وقال: من لم يرجع عن دينه فأقحموه فيها، أو قيل له: أقحم. ففعلوا حتى جاءت امرأة ومعها صبي لها، فتقاعست أن تقع فيها، Faqala laha alghulamu ya ummah isbiri isbiri fa innaki ala alhaq. Rawahu al-imamu al-jalilu Muslimu. Dhirwatu aljabal a'lahu wa hiya bikasri adh-dhali المعجمة وضمها، والقرقور بضم القافين نوع من السفن، والصعيد هنا الأرض البارزة، والأخدود الشقوق في الأرض كالنهر الصغير، وأضرم أوقد، وانكفأت أي انقلبت، وتقاعست توقفت، وجنبت، توقفت وجنبت. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wapendwa, waheshimiwa, wakirimiwa, mliojaaliwa kupata riziki ya darsa la leo au kuishi katika bustani ya leo, tunaendelea na kisa kingine kinachosisimua. Tauhidi ni jambo kubwa sana, linahitaji kutimizwa kwa subra. Bila subra tauhidi haitimii, swala hazitotimia, zakati hazitotolewa, siamu hazitoswaumiwa, wala hija haitohijiwa. Kwa hiyo dini yetu imesimamia, inatimizwa kwenye subra. Twende kwenye maana ya hadithi, wabillahi tawfiqi. Sahaba Suhaibu Rumi radhiallahu anhu anatusimulia, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Rasulullahi mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee, anasema kana malikun, alikuwepo, aliwahi kuwa mfalme. Mfalme hapa hajatajwa ni nani, lakini ni mfalme katika wafalme waliopita. Kisa chake kilijulikana na yeye akakifahamishwa, akakielezea wanafunzi wake, na wao wanatupatia sisi, wanasema hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapa, ni maana yake dalili ya kwamba visa katika Qur'ani na visa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiungo kikubwa katika viungo vinavyofundisha imani, sio visa vya kutungwa. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu katika Qur'ani hakuna kisa kilichotungwa na mwanadamu, kwa sababu sio kitabu cha mwanadamu. Lakini katika hadithi fulani fulani kuna watunga hadithi walitunga hadithi wakasingizia kwamba ni Mtume sasa alieleza. Hapa tunataka tupambanue kwamba ni haramu kusikiliza kila kisa, kwa sababu visa vingi vinasemwa leo havina uhakika, ni visa vinatungwa kwa ajili watangaza hayo mawaidha na hivyo visa wawavutie watu, sio kuwapa fundisho la imani, bali ni kuwatia katika makosa, kwa sababu atakayesema Mtume salama alisema, alihadithia, na Mtume salama hakuhadithia. Narudi kukumbusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Tuzungumze habari za Bani Israila, hamna shida. Tuzungumze japo aya moja kutoka Allah, hakuna matatizo, wala hadithi moja sahihi, hamna wasiwasi. Lakini tusimame kwenye mipaka ya elimu, tusiendi mbali na tukasahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake ni nusu ya dini baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Alqasasuna wamefanya mambo mabaya sana katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni as-sadiqul masduqi, kafundishwa na Jibril alayhi salam na habari zake zote, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Hazungumzi anayotaka ila ni wahi, wala hawezi kutunga. Kwa hiyo tuende hivi ili tuweze kupata thawabu ya kisomo hiki, na sisi tukiwaelezea watu tuwaelezee kwa amana hivi hivi, tusiongezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala tusimpunguzie. Basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua visa tulipokuwa wadogo, ukihadithia hata watoto wanavihifadhi, ni historia, ni mfumo wa kufundisha wa taalimu mzuri sana. Ndio maana Allah aliweka nusu robo ya Qur'ani ni visa. Kana malikum fi man kana qablakum, aliwahi kuwa mfalme kabla yetu, maana yake zama zilizopita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahu sahirun, huyu mfalme kama vile watawala wengi sana wanakuwa na wachawi. Wachawi wanakuwa ni waongo wao kwa kuambia mengine yatakayotokea yanawezekana kutokea yamtie uoga, basi pembeni yake anakuwa anazungukwa na wachawi. Leo, jana, hata kesho. Haya mambo yapo katika wanapolitiki sana, sio wanadini. Maamiri almu'minina wanne, makhalifa wa Rasul sama hawakuwa na mchawi, na wale waliokuja baada yao katika dola zile za wacha Mungu hawakuwa na wachawi. Kwa hiyo sisi kisikia mtu anakwenda kupiga ramli, awe ni Muislamu anataka kuwa waziri au rais au chochote, tumwambie haramu haramu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, pana kuchukua mchawi umfanye mshauri wako. Huyu anatumika na sheitani au na mashaitani, ni ukafiri. Basi huyu mchawi wa mfalme, katika wachawi kuna mmoja shujaa sana na washinda wengine uchawi, akaambia mfalme, qala lilmalik, mfalme, mimi nimeshazeeka sasa, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimhu sihra, niletee, nipe kijana. Ghulamu manake ni kijana wa miaka 13, 18, hawa wangali katika miaka ya ughulamu, miaka ya kuhifadhi vizuri sana, miaka ya kuweza kudumu na ilmu muda mrefu sana. Vile vile Waarabu wanakwambia alhifdhu fi sighari kanakshi ala alhajari, ukiandika ukiwa kijana mdogo wa miaka 11, 12, 10 na ngapi mpaka 20, una muda mtamu mzuri wa kuhifadhi, na kuhifadhi kwa huyu mtoto huyu kijana ni kama kuandika kwenye jiwe. Ukiandika maandishi kwenye jiwe hayafutiki. Kwa hiyo ndio maana hakuomba mtu mzima, ameomba nani? Ameomba kijana ghulam. Bas amfundishe nini? Urithi wake, ampe urithi wa sihiri wa uchawi. Fabaatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, mfalme hakukawia kumwelewa, akamtumia kijana ili aweze kumlea kwa mafundisho ya uchawi.
Street.
Fungeni maiki ya mtu mmoja, tuna mtu anani. Bas fabaatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, yule kijana akaanza safari kutoka nyumbani kwake anakwenda kwa mchawi, mwalimu mchawi. Hapa katikati sasa, wakana fi tariqihi idha salaka rahibun, kulikuwa rahibu. Rahibu maana yake ni mtu wa ibada ibada, akiwa zama hizo za zamani Mayahudi au na Manaswara, hata Qur'ani imewasema hawa watu walikuwa wanapenda ibada mpaka wakaleta bid'a katika ibada, warahabaniyatan ibtadauha.
Wakazaa utawa, manake kujifanya ucha Mungu, ndio maana ya ibada. Na huyu rahibu kazi yake alikuwa ni dhikrullahi, tasbihi na nini na tauhidi kali kali kabisa. We faqa'ada ilayhi wa sami'a kalamahu, kijana akakaa kwa yule mtaabadi, mtu wa ibada, akawa anamsikiliza. Ndio maana walimu wa dini tulivyo, tuwe tunawafuata sana vijana, ikiwa hawataki kupita kwetu, tuwaachie hata mawili, huenda yakawafaa. Hizo zote ni faida tunazipata hapa katika hadithi hii. Sasa faqa'ada ilayhi yasma'u wa sami'a kalamahu fa'ajabahu, alipokuwa anamsikiliza yule mtu wa ibada akapendezwa yule kijana, akafurahishwa na maneno matamu ya hekima na mazito na kutoka kwa huyo mtaabadi. Wakana idha ata sahira, ikawa sasa ni tabia yake, ni dasturi yake, anatoka nyumbani kwake akimwendea yule mchawi, anapita kwanza kwa huyu. Aha. Marra birahibi wa qa'ada ilayhi fa idha ata sahira darabahu, yule kijana mtoto yule kijana akifika kwa yule mchawi anafika amechelewa, kama wamepatana saa 3, yeye anafika saa 4. Yule mchawi anamtia viboko, anamchapa. Wewe umepita wapi? Mbona umechelewa kwa muda tuliopatana? Fashaka dhalika ila rahibi, yule kijana maskini ya Mungu anaona la, sasa mkasa huu. Akawa anamwambia sasa yule mtaabadi, mzee, mimi nikipita kwako ninachelewa kufika kule, sasa yule jamaa ananipiga. Faqala, akampa rai, fikra, idha khashita as-sahira, ukimwogopa akikuuliza umechelewa wapi, kwa kuogopa, faqul, mwambie abasani ahli, familia yangu wamenipa shughuli mbalimbali nikachelewa. Yani hapa ni uongo mzuri eh? Kwa sababu la sivyo kijana atapata matatizo. Wa idha khashita ahlaka faqul, na ukiogopa familia yako, sio ukirudi umechelewa, kama inafaa kurudi saa 10 umerudi 11, basi wanamchapa. Sasa wakimchapa na kule, sasa nitafanyaje? Nimwache huyu rahibu au nifanyeje? Rahibu anampa ahli zako, familia yako wakikuletea matatizo, wakikuea wakali, basi waambie nimechelewa kwa yule mchawi wa mfalme. Hadi hapa mambo yakawa afadhali. Sasa fabainama huwa ala dhalika, hali ilipokuwa shwari, hakuna wasiwasi, idh ata ala dabatin adhimatin qad habasat nnasa, siku moja akapita kwenye ile ile njia, lakini kuna mnyama mkubwa amewazuia watu wasiendi, wale wa upande wa pili hawapiti, wa upande wa huku hawaendi. Akasema fa akhadha hajaran, akachukua jiwe lile, jiwe lile akalisemea haya yafuatayo, akasema Allahumma ya Allah. Maana Allahumma kuna Allahu na mimu ya shadda.
Sheikh Salim, turudi nyuma kidogo, umeruka. Alyawma alamu.
Naam naam naam, na shukran. Faqala alyawma a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdalu. Leo nataka kuwa na uhakika, je, mchawi wa yule mfalme ndiye bora au mtaabadi, mtu wa ibada yule wa tauhidi yule wa subra kheri ndio bora? Bas fa akhadha hajaran, akaona juu akalichukua akaliogota, alafu faqala, akalisomea haya maneno, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahiri faqtul hadhihi dabata hatta yamdiya an-nasu. Akasema, ya Allah, ikiwa kazi, ikiwa mafundisho, maelekezo ya yule mtaabadi rahib ndio unapenda au ni mchawi, nataka unionyeshe ya Rabbi, ikiwa utamuua mnyama huyu kwa amri kutoka kwako na kwa mafundisho ya yule rahibu ambayo mimi natamani, yani weye mfumo mpya, basi hebu tu muue huyu mnyama hata watu waweze kuendelea na safari zao. Akarusha faramaha fakatalaha wa madha nnasu, akamrushia yule mnyama, jiwe likamuua yule mnyama akafa, watu wakaendelea. Kwa hiyo hapa lilikuwa si jiwe tena pale, lile lilikuwa ni bomu, kwa sababu mnakumbuka hata Nabii Daudi alayhi salatu wasalam angali kijana, hajawa mfalme, alikuwa hivi hivi mbele ya Jaluti, jamaa mita 3 kwa urefu, kifua na minofu mingi, watu wote wanamuogopa. Watu wote waliporudi nyuma, akasimama akachukua jiwe. Hata kama sikusoma alisema nini Daudi, lakini naamini hapa alitumia imani kama hii ya huyu kijana. Na vile vile miaka ya 80 tulikuwa Madina kule, tunaambiwa na wale wa mujahidina wa Afghanistani, wao na Warusi, wanasema tulikuwa tuliona helikopta za vita za Warusi, tunachukua mawe, bismillah, Allahu akbar, tunatupia kwenye helikopta inalipuka. Warusi wakapanda ndege zao wakaondoka. Wakaona hawa watu wakiogota jiwe linakuwa bomu, sio watu wa kupambana nao hawa. Imani yao kubwa sana. Wao walikuwa hawana dini, wale jua mashuyuia, watu hawataki Mungu wale. Basi walionyesha miujiza, na huu ni mfano mwingine ambao onyesha na wewe ukiwa na imani ya kweli bila kuwa na unafiki na ujanja na matatizo ya kibinadamu ndani ya moyo wako, yani imani kamili, mkono wako ndio nguvu ambazo Allah ameweka ndani yake. Kuntu basara, kuntu sam'a, kuntu yada alati yabtishu biha na kadhalika. Allah amesema katika hadithi al-Qudusi. Kwa hiyo tusio tunapuuza imani zetu na mawasiliano na Allah tabaraka wa taala yanatupa nguvu zisizokuwa za kawaida kwa wanadamu wengine na kwa viumbe vingine. Hii ni siri na hapa, lakini sio siri. Basi Allahumma in kana amru arrahibi ahabba, hapa ndipo tunahitaji kushika sana. Ilaika, ikiwa ibada za rahibu unazipenda zinapendwa na wewe, basi kuliko uchawi wa yule jamaa mchawi wa mfalme, kiue hiki kidudu. Hakusema kwa mimi yule, hebu sikilizeni tauhidi kwa hapa. Hakusema kwa mimi, alisema kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na wewe mwenyewe. Na ndio maana Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa anasema biidhnillah, biidhnillah, biidhnillah. Na Allah atamwambia utatibu, utafanya hivi biidhni. Yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidanganywe na wachawi, kama vile leo ulimwengu umesambaa wachawi wa kila aina. Rukia zingine zimekuwa sio rukia sharia, zimekuwa ni rukia sihiria. Wanaleta mashaitani katika rukia. O, ameponyeshwa na rukia, kumbe kamletea majini, mashaitani yanamsaidia huyo mtu, anadanganya watu. Waislamu wanamume na wanawake hasa hasa, jamani, muwe macho. Afrika yetu ile ya Waswahili imeharibika sana, na hata Afrika Magharibi labda na Warabuni kule ambako sijui. Kwa hiyo darasa hili ni kubwa sana, ni lizito kabisa kabisa. Tunaendelea basi. Faata rahiba fa akhbarahu, watu walipoondoka wamekwenda na yeye akaendelea sasa na safari mpaka kwa yule mtaabadi, akamwambia habari zilizomfikia kijana njiani. Faqala lahu rahib, mtaabadi akamwambia, ai bunayya, Anta alyawma afdalu minni, he mwanangu, bunayya. Hata Nabii Yakubu amelitumia tamko hili kwa mwanaye Yusufu, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, ewe mwanangu mpendwa, bunayya, yani ni tasghiru ya mahabba, asili yake ni ya waladi, ya yabni, lakini wakiweka yao ya tasghiri inakuwa mtoto mkubwa anakuwa mdogo, lakini sio kwa kumdhalilisha, bali ni kwa kumuonyesha na kumsikilizisha mapenzi ulionayo kwake. Basi wewe mwanangu, unaona hapa tuna faida nyingine kwamba mwalimu lazima umchukue kama mzazi wako, na hasa akiwa ni mwalimu wa kheri, huyu ni mzazi kabisa. Tusiwe tunatania, tunadharau hawa watu wamepewa mapenzi na elimu ili wavipe wavigawie viumbe vingine. Sasa hapa na wewe mwalimu lazima uwe na matamko, uwe na tabia zinazomvutia mwanafunzi wako hadi akuchukue kama mzazi kweli, akupende duniani na akhera. Basi akamwambia qad balagha min amrika ma tara ma ara, umeshafikia hadhi kubwa, hali kubwa ambayo mimi mwenyewe naona ni hatari. Wa innaka satubtala, lakini akamwibia siri kwamba kama ile ile ya Waraqatu ibn Nawfal alimwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, he, huyo amekuja kuambia ikra ikra ikra, akakuminya huyo, anakupa mzigo wa kazi. Ya laita ningelikuwa hai nikaona jinsi gani watu wako wa Maka watakufukuza katika mji wako wa Maka, maanake na mateso mengine. Na huyu kijana amekwisha kuwa na hali itakayomletea matatizo. Wa innaka, na kwa hakika wewe, satubtala, utapata majaribio. Maanake anamtayarisha kisaikolojia, baki hapo hapo ni sawa, lakini yatakapokuja matatizo uyakubali, sawa. Bismillah. Fa in ibtulita fala tadulla alayya. Sasa utakapoanza kupata misukosuko yako, mabalaa, adhabu, taabu nyingi, shida, usinitaji lakini yatamfika na yeye. Wakana alghulamu, kijana licha ya kumuua yule mnyama kwa kusema tu Allahumma na kumtupia jiwe kufa, basi akaanza kuwa anawatibu watu, na hasa hasa yubriu, anaponyesha al-akmaha, wale walio kuwa vipofu kwa kuzaliwa au kwa kulemaa, ulemavu wa kukosa kuona baada ya miaka, wal abrasa, na vibarango, ni ngozi ya mwili kuharibika, hii al abrasa. Wayudawi nnasa min sairi ladwa, na alikuwa akiwatibu watu kutokana na magonjwa yote. Sair manake magonjwa yote. Fasamia jalisun lilmaliki kana qad amia, wafalme au mabosi hawakosagi wapambe wanaowazunguka, wanakaa pembeni yao wakiwapa stori yao, kuwachekesha na nini. Sasa kuna mmoja katika majalisi, jalisi ni mtu anapenda kuwa karibu ya mfalme. Hapa hawakutaja kama ni waziri eh? Huyu jamaa labda ni mpiga rojo rojo tu kwa maneno na historia na nini, mfalme anacheka. Basi fasamia habari huyo, akasikia habari ya yule kijana, na huyu alikuwa amekuwa kipofu, kad amia. Faatahu bihadaya kathiratin, akamwendea yule kijana na zawadi nyingi. Faqala, akamwambia, ma haya mambo unayoona hivi unavyoviona nimeweka mbele yako, hahuna lak, Vyote ajma, vyote ni vyako. In anta shafaitani, ikiwa utaniponya. Bas faqal, kijana akasema, tauhidi inamkatalia kwamba yeye ndo anaponya. Unasikia uoga, ucha Mungu wa haraka sana unawahi ulimi kumkataza yule jamaa asiwi na neno kama lile likaleta ghururi, yani kumfanya huyu kijana ajihisi kwamba yeye ndiye anatibu. Faqala inni la ashfi ahada, mimi simponyi mtu. Hata madokta wengine wacha Mungu wanakwambia sisi tunatibu, hatuponyi, tunakupa dawa, lakini mwenye kuponya ni Allah jalla jalalu. Huyo ni dokta mzuri, nenda kwake akupe dawa, biidhnillahi utakuwa na mtu mwema, utapona. Sisi hatumponyeshi, mimi simponyeshi mtu. Innama yashfi Allahu ta'ala, innama katika Kiarabu maanake hakuna mwingine. Innama, Qur'ani imejaa matamko kama haya, tamko kama hili, na sisi hapa kwenye hadithi linarudi pia kutuonyesha kwamba Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi zinakutana katika misingi ya tauhidi na uchamungu na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyarudisha mambo yote kuyamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yashfi Allahu ta'ala, kwa hakika hakuna mwingine anayetibu anayeponyesha ila ni Allah mtukufu. Fa in amanta billahi, sasa fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allaha fashafaka, ukiwa utamwamini Allah mtukufu, basi nitamuomba Allah dua atakuponya. Fa amana billahi ta'ala, akaanza kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah. Fashafahu Allahu ta'ala. Fa na vile vile fa katika Kiarabu manake si kwamba alichelewa kupona. Unajua kuna fa una thumma wa baada na nini, yani ni kwamba alipoamini akaombewa na pale pale macho yakaona. Fashafahu Allahu ta'ala, Allah mtukufu akamponya. Akaenda mwenyewe tena bila kupelekwa na mtu wala mti. Faata almalika, akamwendea mfalme. Fajalasa ilayhi, akakaa kwenye kiti chake kile kile, kwa sababu kama mpambe wa kawaida. Fajalasa ilayhi kama kana yajlisu, kama vile vile alivyokuwa anakaa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwangalia, wewe unakuwa unaona? Naona. Man radda alayka basaraka, nani kakurudishia macho yako kuona, nguvu za macho yako kurudi tena? Qala rabbi. Darsa la tauhidi limemwingia yule jamaa. Hakusema ghulamu, akasema rabbi, tena sio rabbu. Ukisema rabbu, kila mtu anaweza kuwa rabu, rabu wa nyumbani, rabu wa kazini, rabu wa biladi, rabu wa nchi, rabu bwana, bwana wa kila kitu. Watu ni marabu wa vitu vingi, lakini akamchukua rabi wake ndio akamleta hapa kwenye mazungumzo haya, rabbi, rabi wangu. Qala walaka rabbun ghairi, una bwana mwingine kuliko mimi? Qal, kajibu bila wasiwasi na raha na imani, rabbi wa rabbuka Allah. Bwana wangu, je, bwana wako anaitwa nani? Allah. Hakukawia. Watu wasiopenda haki na wakiwa na nguvu, basi huzitumia nguvu zao kuwadhuru watu wa imani na msimamo. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulami, basi akamwadhibu adhabu kali kali, zile nukra kali, mpaka kwa mchoko na machungu na maumivu akaona la, huyu siwezi Kumkwepa kama sikumtajia kwenye nimetoa siri ya imani. Akamwambia, bana, wewe niache mimi, nimepata imani hii kutoka kwa ghulamu yule kijana wako. Ha? Fajia bilghulami, yule kijana akaitwa. Faqala lahu almalik, mfalme amemtuma kwenda kusoma uchawi. Sasa imekuwaje anasomesha tauhidi na uchawi ni shirki? Uchawi ni shirki, ni kufru, kufru, ukafiri. Mtu akifanya uchawi akafa hajawahi kutubu tauba nasuha, anakwenda jahannama kabisa. Msileti mchezo eti watawasomeni ruqya, hamna. Wewe mwenyewe kwa imani yako na ucha Mungu unaweza, au mtafute mcha Mungu kama huyu kijana amepita kwa mcha Mungu. Achaneni na watapeli tapeli eh. Fajia bilghulami, kijana akaletwa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ay bunayya, mwanangu, vipi? Qad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmaha wal abrasa watafalu watafalu. Najua lugha ya mtu mwenye nguvu, mfalme nini, mtawala anaongea na ghadhabu kidogo, sura imekuwa nyekundu, macho yanamtoka. Ambia yeye, mwanangu, umefikia kwenye uchawi wako kuwa mchawi ambaye unawatibu vipofu, unawatibu wenye vibaranga, unafanya na unafanya mambo ambayo napata habari nasikia. Kijana faqala, akasema inni la ashfi ahada. Pole pole mzee, mimi sitibu mtu, siponyeshi mtu. Innama yashfi Allahu taala, hakika Allah ndiye anayeleta shifaa, anawaponya, yeye ndiye mwenye kuponya. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala rahibi. Ngazi hizo zinapanda hizo. Akamchukua akamwadhibu kweli adhabu mpaka kijana akaona la, kama sikutaja nakufa. Rahibu yule mtaabadi alimtahadharisha, utaadhibiwa lakini usinitaji. Lakini hapa mambo magumu, akamtaja, bwana, mimi nimepata siri hii kutoka kwa yule mtaabadi. Fajia birahibi, askari wako hapo tayari bwana polisi nini, nendeni mkamlete yule mtaabadi yule. Faqila lahu, akaulizwa, irji an dinika, rudi katika dini yako, yani ukafiri. Faaba, yule mtaabadi akakataa. Fadaa bilminshari, yule mfalme akaita msumeno, yani msumeno kile chuma cha meno kile kinakata mbao, ndio minshar. Fawudia alminsharu fi mafraqi ra'sihi, sawa sawa na kichwa, yani pale ambapo wakiteremsha msumeno ule unagawa mwili vipande viwili, sawa sawa katikati ya kichwa. Fashaqahu hatta waqa'a shiqahu, akamkata hadi vipande viwili vya mtu mmoja vikaanguka. Thumma jia bijalisi lmaliki. Ha, imani haimwachagi mtu jamani. Hata yule mpambe wa mfalme akaitwa, jia bi, akaletwa pale. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinika, rudi toka katika hiyo dini hiyo, rudi kwenye dini yetu. Faaba, akakataa na yeye pia. Fawudia alminsharu fi mafraqi ra'sihi, ukawekwa msumeno kwenye sawa sawa na utosi wake. Fashaqahu bihi hatta waqa'a shiqahu, basi na yeye akakatwa vipande viwili vikaanguka hapo. Aha, thumma jia bilghulami, sasa kisha akaletwa yule kijana. Faqila lahu, na wewe irji an dinika, toka huko katika hiyo dini mpya ambayo umekuja nayo au umepata kutoka kwa rahibu yule, rudi katika dini ya zamani. Faaba, akakataa kabisa, katu katu, hakuna kurudi nyuma. Haya ndani ya Qur'ani visa ni vingi sana. Waislamu tukisoma tutaunganisha, tutapata raha na ladha ilmu kwa wingi na uzuri. Basi Lakini huyu hakuletewa msumeno. Sasa Allah anakuwaga na mipangilio. Huyu kijana atakuwa ni sababu ya watu kuamini kwa wingi, lakini yule rahibu wala yule aliyekaa na mfalme ni watu wa kawaida tu, wakifa wao ndio wanakufa, lakini vifo vyao havitii hamasa wala uchungu kwa watu. Sasa huyu kijana ndio mwenye kisa chake. Sasa wakaitwa watu, fadafaahu ila nafarin min ashabihi. Mfalme kama vile ameita polisi katika watu wake wale, akapewa kijana. Faqala idhhabu bihi ila jabalin, jabali kadha wa kadha, kuna milima ina majina kila nchi. Basi akaambia mpelekeni kwenye mlima fulani. Fasadu bihi aljabala, pandeni naye mlimani mpaka juu ya mlima kabisa kule, kama ni mita 700 800 elfu, basi pandeni naye juu ya mlima kabisa. Fa idha balaghtum dhirwatahu fa in rajaa an dinihi wa illa fatrahuhu, pandeni naye mtakapofika juu ya mlima kabisa mwisho, akiona kwamba akaogopa anaweza akafa, akarudi akaacha hiyo dini yake, basi rudieni naye. Lakini akikataa, wa illa akikataa, fatrahuhu, tupeni, yani aanguke, atafika chini kule ameshakuwa maiti. Fadhahabu bihi fasaidu bihi aljabala, wakaenda naye mpaka juu ya mlima. Faqala, kijana akawahi akasema, Allahumma, yule yule Mola wake popote katika hali zote usimsahau Allah, yeye ni alimun basirun samiun, ni mtaalamu Allah, ni msikivu, anasikia waja wake popote wakati wote ule, anaona yale yanayo wafikia waja wake wema. Kijana akasema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Rabbi, sikuombi neno lolote, wewe ndo unajua hawa wanastahiki nini. Allahumma, ya Allah, ikfinihi, nitosheleze, bima shita, kwa namna unavyotaka wewe. Farajifa au farajafa bihimul jabalu fasaqatu, mlima ukatikisika kidogo, wote wakamwagika. Badala ya kijana kufa, wao wale jamaa ndo wakamwagika wakafa. Fasaqatu. Wajaa yamshi ila almaliki, kijana akarudi pole pole anaringa mpaka kwa mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ma fu'ila bi ashabika, imekuwaje kwa jamaa zako wale ambao umekwenda nao? Faqala kafanihim Allahu ta'ala, Allah akanitosheleza nao bwana, kawashughulikia yani Allah amewashughulikia. Fadafa'ahu ila nafari min ashabihi, wakaitwa watu wengine katika watu wa mfalme. Faqala idhhabu bihi fahmiluhu fi qurqurin watawassatu bihi albahra, chukueni kijana nendeni naye, kuna kiboti pale, nendeni naye katikati ya bahari, ikifika katikati ya bahari tupeni. Fa in rajaa an dinihi wa illa faqdhifuhu, akirudi akasema basi naogopa kufa, mimi narudi tena katika dini ya mfalme hii, dini ya mtaabadi na achana nayo, basi mwacheni, mrudisheni. Wa illa faqdhifuhu, na kama akileta ubishi basi tupeni majini, samaki riziki yao bana. Fadhahabu bihi, wakaenda naye. Faqala Allahumma kfinihim bima shi'ta, vile vile tamko ni lile lile tu.
Ya Allah, nitosheleze kutokana na kutaka kwako mwenyewe unavyotaka. Fankafaat bihim safinatu faghariqu, yani lile boti lile likainuka likawamwaga wao katikati ya maji, kijana akanusurika, wale wameghariki kabisa, faghariqu. Akaja pole pole, wajaa yamshi ila almaliki, akarudi tena kwa mfalme akamwambia, faqala lahu almalik ma fuila bi ashabika, imekuwaje kwa watu wako wale umekwenda nao? Faqala, akajibu tena, kafanihim Allahu taala, Allah kanitosheleza nao. Faqala lilmaliki, kijana akaona mimi na mfalme tutawamaliza watu bure bwana, watu wake wote watamwishia. Akampa rai, innaka lasta biqatili, hautoniua kwa mtindo huo bwana, hata tafala ma amuruka bihi. Sasa kijana amekuwa mwenye kumwamrisha mfalme. Unaona, hata Firauni pale alipomuona Musa akahangaika, miujiza kama hiyo kijana vipi? Watu ndio akamwambia Firauni, huyu ukitaka kumweza huyu fanya hivi. Li Firauni likakubali vile vichaa vilikuwa vinamwambia, uongo mtupu, hatomuweza Musa. Badala ya kusilimu linaleta ukaidi. Na hili limfalme hili badala ya kusilimu, miujiza mtoto wake huyu anamjua, ana lolote. Sasa kama si Allah Rabbul Alamin ndio anampa nguvu hizi, badala ya kusilimu bado tu anatafuta ushahidi, bado ukaidi, bado mpaka afe. Okay, kijana amekuwa sasa na power juu yake, nguvu, anamwambia hautoniweza hadi ufanye hivi nitakavyokuamrisha. Wala hakumwambia kwa adabu ile ya kwamba haya nitakayo kupatia rai hii au kuamuruka bihi. Qala ma hu, akashtuka, amri gani? Qal tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin, tajma'u amrun, kusanya watu kwenye uwanja mmoja, kama uwanja wa ground ya mpira, popote pale, muhimu uwanja mmoja, watu wote wa mji huu waje hapo. Wataslubuni ala jidh'in, kisha niweke msalabani, yani kwenye mti, kama vile kipande cha mti au wanavyofanya kusulubu watu. Thumma khudh sahman min kinanati. Wanajua wawindaji, na huyu kijana anaonekana alikuwa mwindaji huyu, huwa wana mfuko hapa mgongoni una mishale, kinana, kile kinaitwa kinana. Sasa chukua hapa nyuma yangu kwenye kinana changu hapa, katika kinana hiki toa ule mshale, sahman min kinanati, kutoka katika kimfuko cha ile mishale. Thumma daa sahma fi kabidi alqausi, weka ule mshale katikati ya upinde, yani ile nafasi ya kuvutia ule, weka sawa sawa vizuri, unilenge. Kinilenga ulenge wapi kwanza? Sawa sawa na utosi wangu, yani na kichwa changu na bapa langu la uso, katikati, mahala ambapo mshale utaingia usikosei wala nikabaki mzima. Akamwambia thumma qul bismillahi rabbil ghulam, mtego. Qul, kisha usema bismillah, kwa jina la Allah, rabbi alghulam, bwana wa kijana mimi. Thumma rmi, kisha achia. Fa innaka idha faalta dhalika qataltani, ukifanya hivyo utaniua, kwa sababu hakuna anayeweza kuniua ila Rabbul ghulam. Naam.
Naam. Bas fajamaa nnasa fi saidin wahidin, akatii amri, akaita watu wote wakakutania uwanjani. Wasalabahu ala jidhin, akamweka pale kumbamba vizuri, kumtia kwenye msalaba kama msalaba vile mfano wanavyofanya, akamsulubu. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, akachukua mshale kutoka katika mfuko wa mishale. Thumma wadaa sahma fi kabidi alqausi, akachukua akaweka mshale sawa sawa na kamba inayovutwa ile ya kurushia mshale. Thumma qala bismillahi rabbil ghulam, kisha akasarenda akasema bismillah, akasahau kwamba ni mtego, naye mwenyewe amekataa hakuna rabu mwingine ile ni yeye. Sasa amekuwaje tena asema rabbul ghulam? Unajua shetani anapomkoroga mwanadamu anamnyima hekima, anamnyima kuzindukana, anamnyima fahamu, anakwenda tu. Alipotamka hivyo, thumma ramahu fawaqaa sahmu fi sudghihi, mshale ukampiga sawasawa pale ambapo alipomwelekeza. Fawadaa yadahu, naye akachukua mkono wake akaweka pale fi sudghihi, famata, kijana akafa pale pale. Watu wakashtuka. Faqala nasu amanna birabil ghulam, tumemwamini bwana wa ghulami, bwana mola wa ghulamu wa kijana. Fautiya almaliku faqila lahu, wakamwita mfalme akamwambia, bana raaita ma kunta tahdharu, unaona yale ulikuwa unayachelea unayaogopa. Qad wallahi nazala bika hadharuka, basi ile tahadhari yako imekuwa hivyo. Watu qad amana nnasu, watu wameamini wote. Badala yeye kuamini akaona nitawachoma moto. Ndio adhabu kubwa ya majambazi, majabari, yani watu wenye kujidai maguvu tu ya ufalme na uraisi na nini, hawatumii akili na busara. Fa amara bil ukhdudi, basi akaamrisha watu wachimbe mahandaki. Katika surati al nini kule, kuna sura moja inatamka vizuri katika juzu amma hapa, inazungumzia ashabul ukhdud annar dhati alwaqud idh hum alaiha qu'udun, wamekataa watu kuamini. Ndio kisa hiki na sura ile mnaijua katika juzu amma kule. Fa amara Allah bil ukhdudi, wakachimbiwa watu hao mahandaki biafwahi asikaki fakhuddat, basi ikawa ni kama mfano wa mifereji vile. Wa udrima fiha anniranu, mle pakawashwa moto mwingi, nirani, moto mwingi. Waqala, kisha mfalme akasema, man lam yarji an dinihi faaqhimuhu fiha, yule ambaye hakurudi tena katika ukafiri wetu mtupeni humo ndani ya tanuri, ndani ya zile handaki zinawaka moto. Au qila lahu aqhim, aliamrisha mmoja katika mazabania wake, yani wale wa polisi wakali wakali wasiokuwa na huruma, tuplia ndani humo watu waungue. Fafaalu hatta jaat imra'atun wa ma'aha sabiyun laha, wakaanza kuwatupa watu katika yale mahandaki hadi akafikiwa mama mmoja na kitoto chake kidogo sana. Faqaasat fataqaasat, mama akasita, akaona si rahisi kumtupa mwanangu na mimi mwenyewe katika moto. Fataqaasat an taqaa fiha, akaona hapana kuangushwa ndani, kutupa ndani ya moto huu na mtoto. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamsemeza mtoto yule mdogo sana angali ananyonya. Faqala laha alghulam, mtoto akamwambia, ya umma, e mama, ewe mama, subiri, fanya subra, Fa innaki ala alhaqi, ingia katika moto huo, subiri, usijali, uko katika haki. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefahamu, na kesho inshallah tutapitia kidogo, dakika zimekwisha kutuwea na dakika 5 za zaidi, tukimwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe na fahamu na kuhifadhi na kusomesha watoto zetu, jirani, ndugu na marafiki mifano kama hii mitakatifu, ili tufe Waislamu wazuri, twende tuwakute wacha Mungu katika radhi za Allah, rehma za Allah peponi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Naam, karibu
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai hamjambo nyie wote, akiwemo na shekhe wetu. Shekhe, mimi nimetaka kuuliza hicho kisa kilikuwa katika zama gani?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Zama za nabii gani?
Ndio maana tumetafuta hatukupata, tukazungumza mwanzoni kwamba tumemtafuta kwanza huyu mfalme, hatukupata ni wakati gani, ni zama gani, lakini kisa hiki utakipata pia katika Qur'ani. Hapa kimeletwa kwa namna ya hadithi.
Maana nishawahi kukisikia hicho kisa shekhe wetu Shekh Abdul Jabbar akitupa kwenye mawaidha, kikatusisimua sana. Hicho kisa kinasisimua cha tauhidi kabisa. Huyo kijana Allah amlipe kheri, alikubali kuitoa nafsi yake ili mradi wengine waamini. Ndo amefanyia ujanja huyo.
Naam, naam.
Naam.
Amina, Allahumma amin. Na leo inasema
Ulisema hizo aya Allah anasema kuhusu watu ambao wanaingia watatupwa motoni ni sura gani? Katika sura
sura ni
Suratul Buruj.
shukran.
aya ngapi?
Kule katikati we soma tu hiyo aya utazipata huko, manake tunataka watu wasome watafute, ndio maana ya kusema sura inatosha. We soma mwanzo mpaka mwisho utapata thawabu nyingi inshallah.
Ma fahimtu lughatul arabia Sheikh.
Mafahimti, mbona unakiongea sasa?
Barakallahu fik. Wengine waulize.
Ahlan wa sahla. Naam,
Naam, tunapokea swali limoja kisha tufunge, tunafunga ukumbi insha Allah.
shukran. Tunataraji wamefahamu.
Naam, Sheikh, labda nitoe katika faida dua ile ambayo yule mtoto aliyosoma Allahumma kfinihim bima shi'ta.
Naam, naam.
Sisi tunaweza tukaitumia pindi ambapo tunakutana labda na maadui au mtu ambaye unamhisi vibaya.
Kweli basi ndio mfano katika mifano. Ukiona amekutinga na wewe huna ujanja, mwite Allah kama alivyomwita huyu kijana, Allahumma ya Allah ikfinihi au ikfinihim bima shi'ta. Allah ukimwambia awakate vichwa hapo ni kosa, ukiambia awavunje miguu kosa, ukiambia awavimbishe ndimi wasirudi kukusema vibaya kosa. Lakini mwambie tu Allah, wao ndio najua walivyo, wanastahiki adhabu gani. Pale ye Allah analeta sasa adhabu kulingana na wanavyostahiki wale watu, na utaona majibu tu, usijali, usijali, utayaona majibu. Wewe kuwa tu kama na imani ya huyu ghulamu huyu, hamna wasiwasi. Naam.
Sheikh, inasomwa Allahumma kfinihim bima shi'ta.
Nitosheleze ya Rabbi, unajua hawa watu basi wape yale wanastahiki. Wanateremshiwa. Wanadhani leo haiwezekani dua hii ifanye kazi, inafanya kazi kwa sababu Allah ni yule yule wa karne zile, yuko mpaka siku ya Kiyama. Na duau da'watul madhlum laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua mwenye kudhulumiwa haina ukingo wala pazia na Allah moja kwa moja, hata akiwa ni kafiri ukimdhulumu au akidhulumiwa na Muislamu, Aone yeyote yule, naye anamuita Mola wake Rabbu, Rabbu. Unaona hapa halitumiki jina la Allah. Sasa jina la Allah linatumika wakati wa ibada, lakini linatumika jina hapa ni Rabb, Bwana mwenye uwezo, mwenye kufuatilia mambo yote, mwenye kuyaendesha, kuyapa uhai au kuyaua. Kwa hiyo mtu akikusemea uongo huna ujanja kufanya, wewe mwambie tu Allah kama hii, lakini kwa sharti na wewe una imani nzito kama ya huyu kijana. Inshallah khair.
Islamic Swahili nimeona amepandisha mkono, kisha tufunge ukumbi inshallah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Islamic Swahili. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jina lizuri mashallah. Islamic Swahili eh?
La la la, mimi naitwa Ziada binti ya Jege.
Ah. Marhaba.
Marhabten.
Marhaba, marhaba. Ajege alikuwa rafiki yangu sana barabara saba pale msikitini.
Naam, na amenipa nipe salamu.
Ya Rabbi, msalimie sana na kaka yangu Sheikh Kazenzeka Hamisi Dar es Salaam pia.
Inshallah. Mashallah.
Mama yake alikuwa mzazi wangu sana mashallah. Naam.
Mimi sina swali, lakini nimetaka kutoa shukurani kwa darsa lizuri. Kwa kweli nilikuwa najua ni kisa cha kupachika, lakini hapa kwa siku ya leo nimepata ukweli. Alhamdulillah, tunashukuru sana shekhe. Ni hayo tu.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Amin, shukran.
Naam, Sheikh, tufunge kikao.
Naam. Haya, Ijumaa tatu tena inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatan wa salaman alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin wa ala alladhina yattabi'unahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na waumini wote, tukimuomba Allah tujalie tuwe katika hao ya Rabbi mpaka mbele ya hisabu, tuwe pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.